Naam, msikilizaji, miongoni mwa utakayoyasikia mchana huu, baraza la vijana ndani ya Chadema Bavicha latoa msimamo wake kuhusu sakata la wanasiasa walioenguliwa. Watu 9 wapoteza maisha katika mapigano ya jamii mbili zinazoishi katika mpaka wa majimbo ya Isiolo na Garissa nchini Kenya. Na vile vile tutakupeleka huko nchini Ethiopia kusikia juu ya mlipuko mdogo ulioitikisa wilaya ya Bole. Naam, msikilizaji, kama ilivyo kawaida, ninapokea maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Niandikie kuhusiana na ripoti zetu mchana huu, nami nitasoma maoni yako hapo baadaye. Moja kwa moja tuanzie nchini Tanzania ambapo baraza la vijana la Chadema Bavicha limetoa msimamo wake kuhusu kuenguliwa kwa wabunge 19 wa viti maalum wa chama hicho. Zaidi anaeleza msimamo huo John Pambalu ambaye amezungumza na mwenzangu Sudi Mnette.
Tunaungana kabisa, Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, tunaungana kwa kauli moja kusimama pamoja na chama kwamba kimefanya vizuri kuweza kuwafukuza Halima Mdee na wenzake wote, ili liwe funzo na kwa wengine kwamba chama chetu ni chama chenye utaratibu na chenye kuheshimu misingi ya katiba, kanuni, taratibu na itifaki ambazo tumewekeana katika chama.
Kuna habari jamii pengine mmegawanyika, wapo ambao wanaona hatua hii inaweza kuzorotesha maendeleo ya chama ikaleta mgawanyiko.
Kamati kuu ya chama ambayo mimi ni mjumbe nikiwakilisha baraza la vijana, kwa kauli moja tumeazimia kuwaondoa. Kwa hiyo chama katika hili tumeungana kwa pamoja kwamba tuwachukulie hatua watu hawa.
Kauli nyingine inasema kwamba labda chama kikuu cha upinzani kinanyanyasa jinsia nyingine, kwa maana ya kwamba wabunge hawa viti maalum wanawake.
Hauwezi ukavunja taratibu za chama alafu tusikuchukulia hatua kwa sababu wewe ni jinsia nyingine. No, mbona hawa wote hawa walikuwa wagombea ubunge kwenye majimbo yao, na kamati kuu hii iliyowachukulia hatua ndio hiyo hiyo kamati kuu iliyoweza kuwapitisha wakagombea ubunge. Wakati tunawapitisha wao wagombea ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huko kwenye majimbo yao, mbona hawakusema kwamba tunawanyanyasa kwa kuwapitisha wagombea ubunge huko kwenye maeneo yao? Sheria hawa waliogushi ni sahihi ya katibu mkuu wa chama wakapeleka majina kinyume na utaratibu wa chama, kinyume na sheria ya nchi, basi wangelikuwa watuhumiwa wakiteseka kwenye hizo jela ama katika koti mbalimbali, katika mahakama mbalimbali. Wajibu kwamba kuwa wanawake kuna wapa uhalali wa wao kugushi nyaraka za chama cha siasa, iwe hivyo. Lakini kama hiyo haitoshi, wanaosema tunanyanyasa wanawake, hawa hawa Chama cha Mapinduzi waliwahi kumfukuza Sophia Simba akiwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chama cha Mapinduzi, umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi.
Wewe unajuaje kama wao walifuata taratibu stahiki katika uamuzi huu?
Kama kuwaondoa wanachama ni kunyanyasa wanawake, CCM waje waseme ilikuwa kuwaje wakamfukuza Sophia Simba na spika wa bunge akakubali Sophia Simba asiwe mbunge. Kama haitoshi, chama cha wananchi CUF, nisikilize, kama haitoshi, chama cha wananchi CUF kiliwahi kufukuza wabunge wake ndani ya bunge, spika akiwa Ndugai.
Nachosema ni kwamba wewe unajua
Leo Ndugai kasahau nini?
kizungumkuti hapa inaweza kuwa kwamba kizungumkuti hapa inawezekana kwamba wao walifuata taratibu stahiki na pengine labda kwenu kuna mianya hiyo.
Waliitwa kwenye press yao ya jana, wanakili waliitwa.
Naam, kutoka nchini Tanzania sasa tuelekee huko Ethiopia. Mlipuko mdogo uliitikisa wilaya ya Bole katika mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa hapo jana na kumjeruhi afisa mmoja wa polisi. Serikali ya nchi hiyo imethibitisha shambulio hilo na kukishutumu chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF kupanga. Daniel Gakuba anayo maelezo zaidi katika taarifa ifuatayo.
Watu walioshuhudia mlipuko huo wameliambia shirika la habari la Reuters kuwa watu waliwaita maafisa wa polisi baada ya mtu mmoja anayekusanya vyuma vilivyochakaa kugundua kifaa kidogo cha mlipuko kilichofichwa ndani ya kiatu. Imearifiwa kuwa kifaa hicho kililipuka kikiwa kiganjani mwa afisa aliyefika hapo. Afisa huyo hakujeruhiwa vibaya. Bado hakuna ishara zozote zinazolihusisha tukio hilo la mjini Addis Ababa na mzozo wa mwezi mzima baina ya serikali ya shirikisho ya Ethiopia na ile ya jimbo la Tigray kaskazini mwa nchi hiyo ambalo linatawaliwa na chama cha TPLF. Tangazo kutoka makao makuu ya polisi limesema kikosi cha wataalamu wa kutegua mabomu kilikuwa njiani kuelekea eneo la tukio na kwamba kwa sababu ambazo bado hazijabainika kifaa hicho kililipuka kabla ya kuwasili kwa kikosi hicho.
Mwezi uliopita mtu mmoja aliuawa katika mlipuko mwingine mjini Addis Ababa uliosababishwa na kiripuzi kilichotegwa chini ya daraja. Haya yanaarifiwa wakati Umoja wa Mataifa ukiendelea kuiomba serikali ya Ethiopia kuruhusu shughuli za kupeleka msaada katika kambi za wakimbizi kutoka Eritrea zilizopo katika mkoa wa Tigray, ambako kulingana na umoja huo wakimbizi wapatao 100,000 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Rai hiyo imetolewa na msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia wakimbizi UNHCR Babar Baloch.
UNHCR, the UN Refugee Agency, is today appealing to the federal authorities in Ethiopia for urgent access in order to reach the refugees in the Tigray region who are in our concerns are growing by the hour.
UNHCR inaisihi serikali ya Ethiopia kuruhusu msaada wa dharura kupelekwa kwa wakimbizi wa Eritrea jimboni Tigray. Wasiwasi wetu unaongezeka kila saa kwamba chakula kitakwisha kabisa kutoka katika kambi hizo na kuweka kitisho bayana cha njaa na utapiamlo.
Have run out of food supplies, making hunger and malnutrition a real danger.
Duru za hivi karibuni kutoka Umoja wa Mataifa zimesema kuwa Ethiopia imesaini makubaliano ya kuruhusu shughuli hizo za kupeleka msaada wa kibinadamu katika jimbo la Tigray lenye wakazi milioni 6 na kwamba ujumbe wa kwanza wa kutathmini kiwango cha mahitaji utasafiri kwenda huko leo Jumatano. Mkuu wa chama cha TPLF Debretsion Gebremichael amedai kuwa wanaendeleza mapigano dhidi ya vikosi vya serikali kuu, akipingana na madai ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed kuwa mzozo huo sasa umemalizika. Hata hivyo, wakazi wa Tigray wanaripoti kuwa mawasiliano ambayo yalikuwa yametatizwa kwa wiki kadhaa hivi sasa yameanza kuboreka.
DW tunavuma kwa kishindo.
Unaweza kusikiliza matangazo haya moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Maafisa wa polisi wametumwa kushika doria eneo la Kuri katika jimbo la Isiolo nchini Kenya kufuatia makabiliano ya kijamii yaliyosababisha vifo vya watu 9 kufikia sasa. Jamii mbili zinazoishi katika mpaka wa majimbo ya Isiolo na Garissa zinadaiwa kutofautiana kutokana na mzozo wa malisho kwa mifugo wao siku ya Jumatatu, hali iliyopelekea makabiliano hayo. Tukio hili linaajiri wakati polisi wakiendelea na zoezi lao la kutoa bunduki kutoka mikononi mwa raia. Mwandishi wetu Michael Kwena ameandaa ripoti ifuatayo.
Katika kipindi cha majuma mawili sasa, hali ya usalama katika jimbo la Isiolo imekuwa ni tete baada ya kushuhudiwa kwa kisa ambapo maafisa wa jeshi waliviziwa na kujeruhiwa kwenye mpaka wa Isiolo na Meru. Kisa hicho kilipelekea idara ya usalama nchini kuanzisha operesheni ya kuwapokonya raia silaha baada ya kuaminika kuwa huenda wahalifu wanaoishi miongoni mwa jamii walihusika na kisa hicho. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Isiolo Joseph Kigen, baada ya kupokea bunduki 10 kutoka kwa wananchi, alitangaza kuwa operesheni ya kusaka bunduki zilizotumika kuwashambulia maafisa wa polisi itaendelea hadi wahusika watakapokamatwa. Licha ya tangazo hilo, wakazi wameonekana kuendelea kutumia bunduki katika mapigano ya kijamii. Kulingana na naibu kamishna wa Garbatula Steven Nyakundi, hatua ya jamii kulipiza kisasi ndio imechangia idadi ya maafa kufikia 9 katika eneo la Kuri. Akizungumza kwa njia ya simu, kamishna Nyakundi amesema kuwa maafisa wa polisi wametumwa eneo hilo kushika doria ili kurejesha hali ya utulivu. Aidha, amedokeza kwamba idara ya usalama imeratibu mkutano na viongozi kutoka pande zinazohasimiana ili kupata mwafaka katika mizozo hiyo ambayo imeonekana kuendelea kushuhudiwa licha juhudi za kuimaliza.
Tumepata maofisa kutoka Isiolo Town na wengine tumeenda katika eneo la tukio kuhakikisha ya kwamba utangamano na amani imerudi haraka iwezekanavyo, watu waendelee na shughuli zao.
Wakati huo huo, Hassan Galgalo, mkazi wa Garbatula, amehusisha mapigano hayo ya kijamii na uhasama kando na mzozo wa malisho kwa mifugo yao. Akizungumza kwa njia ya simu, Galgalo ameeleza kuwa mvua zinazoshuhudiwa eneo hilo imepelekea majirani wao kutoka jimbo la Garissa kuingia katika maeneo yao ya malisho, hali ambayo huenda imechangia vita hivyo.
Hata sisi tunazuia wasiingie ile yetu, na hawa wanaingia na nguvu bila kuuliza kubali. Hawataki hata kuongea na watu wananchi wa eneo hiyo, wameingia na wanaingia kwa fujo na wanaendelea kufanya fujo, kupiga risasi, kufanya watu ati waone kama hawa ni shujaa, waogope hawa, ili watu waogope watoroke.
Jamii nyingi za wafugaji hapa nchini zimekuwa zikijihami kwa bunduki ili kuwalinda mifugo wao, ila bunduki zenyewe zimeonekana kutumika kwa njia ya kushambuliana kiholela. Michael Kwena, DW, Turkana.